Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady.
Tajiri Boss Lady, Tajiri Zari the Boss, akiwa katika harakati zake za kila siku.
Anawatakia watu bwana wiki njema.
Yeah. Kama kawaida yake, kila Jumatatu unapoanza wiki mpya anatakia heri ya wiki mpya na Mungu awasaidie aweze kuwasimamia mpate uzalishaji mkubwa kwenye siku yenu hiyo ya uzalishaji, wiki hiyo ya uzalishaji.
Ni kawaida yake eti. Kama manake Zari sasa anawakumbuka watu kuwatakia wiki njema, manake pia aga anaombea sana watu katika maombi yake.
Anaambia watu wafanikiwe wawe kama ya na wiki hii ni wiki yake, ni wiki yake anatimiza kesho, zitakuwa kesho kutwa. Leo tarehe 20, tarehe 23 ndio itakuwa siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo anawakumbusha watu tupambane tuweze kufikia malengo. Ni kitu kizuri sana. Pambana kazi. Unajua ukipata mtu ambaye anakuinspire kwamba huyu hapa na uzuri wake wote huyu, lakini bado anafanya kazi, anaenda ofisini, lakini mimi hapa namiliki uwanja, namiliki nini, namiliki vitu ya, yani vitu vidogo vidogo sana, naridhika na maisha. Kwa hiyo anakukumbusha kafanye kazi. Licha kwa mimi nina urembo fulani, nina pesa zangu, nina makamu, lakini bado kila Jumatatu naenda kazini. Na kuniona mimi labda kwenye bata ni siku ya Jumamosi, Jumapili, mapumziko hayo, lakini Jumatatu mpaka Ijumaa nakuwa niko busy na shughuli za kiofisi zaidi. Zari the Boss Lady anakukumbusha pia uweze kufanya kazi kwa bidii.
Anakuinspire upambane
Ni kitu kizuri sana.
kwamba usilizike kizembe.
Yeah, kuna mtu unapata kipesa kidogo anasema hapa mimi tayari, hapa sina tena haja kwenda kufanya kazi. Nimepata pesa nyingi hivi nifanye tena kazi ya nini? Kwa lakini bado watu wenye pesa ukiona kiasi wanaamka maofisini, wanaamka nyumbani wanaenda maofisini. Wengi sana wenye pesa zao hakuna mtu anaye ana pesa afu amelala. Sisi maskini sio tatizo gani yani? Sina tuloga.
Wanasema kina ukiangalia Mo Dewji akikupa ratiba yake unaweza ukashangaa, huwezi wewe.
Kuna nini? Kwa sababu hata sio kwamba nikiamka asubuhi naenda jogging, au kama sio jogging basi nitakuwa nafanya mazoezi. Kwa yani ratiba yake, nikishatoka hapo labda take breakfast, kama sio breakfast basi takuwa nafanya vitu vidogo vidogo pale nyumbani and then naenda ofisini. Yani ni ratiba ashajiwekea, anafanya hiki, natoka hapa, nikishamaliza kuswali naenda kufanya mazoezi, nikishamaliza kufanya mazoezi na kunywa chai, naenda ofisini kila siku.
Unaona kama Rick Ross anasema na mimi ndo nachelewa kulala.
Anawahi kuamka. Anaomba Mungu, akimaliza kuomba Mungu anaenda Rick Ross anaomba Mungu.
Watu wakashangaa.
Wana sio kiumbe. Wana sio kiumbe. Ukiwa mtu anajimwamba fire, anajisifu, ana pesa nini.
Mtu akina Lil Wayne na kina Snoop Dogg.
Wanaomba Mungu. Ndio maana akasema kwamba ipo siku hao utamwona kwamba anapiga bangi.
Hapa anasema hivyo huko anapiga bangi pale.
You know God is first, you know. Uko anapiga bangi sasa, lakini unasema kwamba huyu hawezi kwenda sehemu yoyote. Kumbe hawa wanakuta wanasaidia watu, wanaomba Mungu na Mungu anawasamea, ndio maana wanafanikiwa.
Hamna.
Alafu mwisho wa siku anakuja kumkuta mbinguni, anasema Rick Ross mbinguni kweli? Wanashangaa nini sasa? Yes, I'm here. No, ninakula burudani. Kwa hiyo usishangae sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Zari kaweza kuiposti.
Good morning, darlings. Good morning, darlings. Here's to wishing you a beautiful, blessed, and productive week. It's on me.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona kabisa bwana anatakia weekend njema.
Anakumbuka.
Lakini anatakia wiki njema. Lakini vile vile hakukomea hapo, akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba usibabaike na utajiri wa mtu
Okay.
ukakutoa katika kuamini kila ambacho nacho wewe.
Unakiamini wewe. Usibabaike.
Anasema siku zote kumbuka hilo.
Kweli kweli. Unataka kwa sababu mtu fulani wewe uko unafanya kitu hiki, alafu kaona mtu yeye ana mali hizi kapitia njia hii, na ukasema kwa nini mimi niendelee kuuza duka wakati kuna watu wanatajirika? Japokuwa inawezekana. Kuna mzee mmoja alikuwa anasimulia akasema kwamba yeye alikuwa na duka. Baadaye akasema hii duka mimi naona kama vile faida yake ni ndogo sana. Ikabidi aliache. Alikuja rafiki yake alikuwa anajihusisha na mambo ya madini. Akasema ile duka ikabidi alipige chini. Akasema mimi hata mke wangu sitaki nikuone nafanya biashara. Vile vitu akavileta nyumbani, akawa anakula kama ni sukari, kama ni nini, kama ni mangano, yote akawa anatumia tu pale nyumbani. Halafu akamfuata rafiki yake akaanza kufanya naye biashara za madini. Mpaka sasa akasema ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa nifikie ile. Hatu of course alifanikiwa sana zaidi ya kusema kwamba kipindi alipokuwa anauza duka na alipoanza kufanya biashara madini akajikuta kafanikiwa zaidi. Inawezekana, lakini sio wote.
Usibabaike.
Usibabaike ukashinda kufanya kazi yako vizuri kwa sababu ya mtu fulani. Ni kazi. Kwa sababu hiyo ndio kwamba unakosa direction. Utakuwa unajaribu alafu unafeli tena kule, tena unarudi sema ngoja tena rudi sehemu fulani. Kwa hiyo kama cha msingi ni kufanya nawe kile ambacho unakifanya kwa weledi na kwa nguvu zako zote na akili yako yote, wekeza kule uone kama utafanikiwa. Mafanikio yanakuja tu.
Alafu wengi wapo ambao wanatapatapa.
Wengi sana. Yaani unajaribu leo hapa, umeona hapa
Anamwona mtu mwingine tena amefanikiwa kwa njia nyingine.
kwa njia nyingine sema hii ndio njia sahihi. Anaacha anaenda kufanya kile kitu kingine. Alafu tena kule unashindwa kufanya.
Kweli, unakuta kutapatapa.
Siku zidi kwenda. Kumbe ukiconcentrate alafu kuweka strategy nzuri kwenye kitu ambacho unakifanya kile mwanzoni, ungeweza kufanikiwa ukafika mbali zaidi.
Ndio maana hata wale wasomi, mimi siku moja bwana nilikutana na brother mmoja hivi. Unaona bwana, sasa kuna mdogo wake alikuwa anaenda chuo.
Sawa.
Sasa yule brother akawa amemuuliza mdogo wake, bwana unaenda kusomea nini?
Okay.
Yule dogo akasema, bwana mimi naenda tu kusomea kozi ya kijinga jinga tu, ufugaji sijui wa nyuki. Akasema hakuna kozi ya kijinga chuoni.
Sawa sawa.
Yaani ili mradi wameiweka, wanatumaini kwamba humu kuna watu walishafanikiwa na ni matajiri.
Kupitia hiki kitu hiki.
Na ni matajiri.
Sawa sawa.
Wakatolea mfano kama nani yule wa sijui Dodoma sijui Morogoro ambaye ana mizinga mingi, ambaye anajihusisha sana na mambo ya kuvuna asali.
Nani huyo? Mtoto wa Mizengo Pinda au?
Itakuwa akamtolea bwana, unajua ukiangalia kama yule alishafanikiwa kwenye kozi ambayo unasema ni ya kijinga ji.
Ni ya kijinga.
Kwa akasema katika hata pia kazi, hakuna kazi ya kijinga.
Kweli.
Kuna watu walianzia kuuza pipi, leo hii wana maduka Tanzania nzima yote anauza pipi.
Kweli.
Watu walianzia mandazi ya shilingi 100 100, lakini sasa hivi ukiangalia kama Mo anasambaza mandazi.
Bakhresa.
Bakhresa anasambaza mandazi. Mo anasambaza nini ukwaju.
Kwa juu majuisi ya nini yote mle mle, yani bidhaa siku hizi wewe cha kijinga.
Kwa maana yake hakuna kitu cha kijinga, kitengenezee tu msingi.
Tengenezea kitu uweke kwenye kitu kwenye ubora zaidi, kwa tofauti na wenzako. Unauza mandazi kwa tofauti na yule anauza mandazi anafanya hiyo, kama wewe yule hawapagi kifungashio, wewe mpe kana kifungashio. Hapo ndo utofauti wa yule na wewe. Kwa kila kitu jiamini kitu unachokifanya, ila kutokifanya katika weledi.
Yeah. Kwa ZARI kwa kusema hivyo maana yake yeye amestick kwenye kitu ambacho anakifanya.
Anakifanya, anajitahidi sana, amewekeza pale kwa sababu ndio kitu ambacho kinamuingizia pesa. Anakula, anavaa, anabadilisha magari, akisema kama mwakani nataka nikanunue kigari kipya, anaweza aka afford, akakusanya pesa na akaweza kununua kile kigari.
Kwamba ababaiki na mafanikio ya watu
Na kitu chochote. Na eti kwamba huyu anafanya hiki na mimi niingie huku. Huyu anaimba, naona muziki unalipa. Wewe ulikuwa ni mwigizaji, unaigiza vizuri, watu wanakubali, sema kwenye muziki watu wanatoboa sana. Kwenye muziki naona watu wako vizuri sana. Mimi acha niingie kwenye muziki, kumbe huwezi. Bora ungefanya tu cha kwako kile kile ungeweza kufanikiwa. Kwa cha msingi ni kuamini kile unachokifanya. Naamini kabisa Mungu anaweza kusaidia ukafanikiwa zaidi.
na kuzidi kupambana.
Ya, kikubwa ni kupambana, kuomba, kufanya kazi kwa bidii, muombe Mungu, heshima kwa watu. Ndio misingi na principle ya maisha au ya mwanadamu kuweza kufanikiwa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.